Kwa majina anaitwa Christopher Honeywick Kalenge, mwanafunzi wa kidato cha sita combination ya PCM. Na siku ya leo tumekuja na mfumo wa kupiga kura wa Mzumbe Secondary School ambao utawezesha wanafunzi wote wa shule ya sekondari Mzumbe kupiga kura. Lakini pia mfumo huu utawezesha kutoa matokeo hapo hapo katika kupiga kura, na wakati watu wanapiga kura hapo hapo matokeo yatakuwa yanaonyeshwa live ya wagombea wetu katika posti mbalimbali. Basi huu ndio muonekano wa mfumo wenyewe wa kupiga kura ambapo mwanafunzi anahitajika kuwa na ID au identification number. Na hizi identification number nilitengeneza mimi hapa kupitia mfumo ambapo mfumo uligawa identification number kwa kila mwanafunzi, na hizi namba ni tofauti, mwanafunzi mmoja na mwingine namba ni tofauti. Hivyo mwanafunzi kutumia jina lake na namba yake atakuja hapa na kutumia jina lake tutampatia identification number, ataingia kwenye mfumo. Tuone hapa mtu anapoingia kwenye mfumo, kuna uchukue namba 803. Hii hapo pandisha juu inakuonyesha kwamba welcome Colin Lema. Kwa maana yake utakuwa umefanikiwa kuingia, na kupitia jina hili hapo utakuwa umeweza kumhakiki kwamba aliyekuja kupiga kura ni mwenyewe. Na akiingia katika mfumo huu utakuwa unaonyesha wagombea katika posti mbalimbali. Kuna posti ya kaka mkuu, kaka mkuu msaidizi, kiongozi wa taaluma, kiongozi na nidhamu na viongozi wengine. Hivyo tuonyeshe mfano kwa kupiga kura kwa kila mmoja. Hivyo utakuwa na mwanafunzi anaweza kuchagua mtu mmoja katika kila posti, na endapo ataruka hata sehemu moja, mfumo utakataa kusubmit hiyo vote, kupeleka hiyo kura. Unaona hapa kibinya submit, mfumo unakataa. Hivyo inabidi ajaze katika kila kipengele. Ndio na kwamba ujaze katika kila kipengele. Hapo kwa kiongozi wa taaluma, ni kiongozi wa mazingira, hapa ni kiongozi wa chakula, hapa ni kiongozi msaidizi wa chakula, hapa katika kiongozi wa michezo, hapa ni kiongozi wa kujitegemea, yes, pana mwisho kiongozi wa salama. Na pia baada ya kufanya kumaliza harakati hizo, basi atabonyeza submit button. Hii itamwezesha kupeleka matokeo yake katika mfumo, na pia itamuonyesha kwamba voted successfully, kwamba yule anayepiga kura amefanikiwa kupiga kura. Na baada ya kumaliza kipengele hichi, inabidi aende log out ili mwanafunzi mwingine aje. Log out. Na ikitokea baba mwanafunzi huyu anataka kufanya udanganyifu, akuja tena kupiga kura, mwanafunzi huyu namba 804 akaja tena kwenye mfumo, akipiga kura mfumo utamkataa. Kwenye mfano hapo kupiga kura tena haraka haraka, hivyo atabonyeza hapo submit button na mfumo unaambia kwamba already voted, kwamba mwanafunzi huyu tayari ameshapiga kura. Hivyo mwanafunzi huyu hataweza kupiga kura, hataweza kurudia kupiga kura, na hivyo ataweza ku log out. Lakini pia mfumo unakuwa unaonyesha matokeo hapo kwa hapo. Ukiangalia kule nyuma inaonyesha pale watu wameongezeka kutoka 40 waliopiga kura mpaka 41. Lakini pia administrator wa mfumo ataweza kuingia kwenye mfumo na kuonyesha matokeo hapo hapo hapo, na pia kuweza kudownload matokeo na kuchakata kuyatoa na kutangaza mshindi. Jambo kubwa linalofanya nipe hamasa la kufanya hichi kitu ni kwamba mfumo wa kupiga kura wa zamani ulikuwa kwanza unachukua muda mwingi sana. Kupiga kura kwa kutumia makaratasi, walimu wa darasa waingie darasani waandike makaratasi, wachane makaratasi, wagawe kwa wanafunzi, ilikuwa inachukua muda sana. Lakini pia ilikuwa na udanganyifu. Kwani mtu anaweza akatengenezea vikaratasi vyake akajiandikia pale kwamba anampigia kura Christopher Christopher, akajitengenezea vikaratasi vyake 20. Kuna hakuna uaminifu katika kupiga kura. Lakini pia jambo jingine pia ni gharama sana. Makaratasi yalikuwa yanatumika mengi sana katika kupiga kura. Gharama kwa sababu gani? Karatasi nyingi zinatumika, lakini mfumo huu hapa kinachotumika tu hapa ni umeme, sio gharama kama vile makaratasi yalivyokuwa yanatumika. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba mfumo ule pale uliopita ulikuwa unachukua muda sana kwenye kuhesabu, kwa sababu ile makaratasi mpaka walimu waende wakutane tena waanze kusema form 1 kura zilikuwa ngapi kwa head prefect, form 2 zilikuwa ngapi, waanze kujumlisha, inachukua muda. Lakini mfumo wenyewe tu kwa kutumia sisi namna tulivyotengeneza wenyewe unajumlisha na unatoa matokeo hapo hapo. Kwa hiyo mtu akipiga kura pale pale unaongezeka, inaonyesha kwamba mshindi ni nani hapo hapo, hakuna muda wa kuchukua tena kujumlisha. Na wazo lilianza mwezi wa pili mwaka jana, na nilikaa hapa nikawa nawaza kwa namna gani niweze kutengeneza, nitumie uwezo gani wa kutengeneza, sababu ni knowledge ya kompyuta. Hivyo kwa mwezi wa sita ndo nilianza kidogo kutengeneza, nikafikia sehemu hivyo hivyo. Kwa nikipata muda wa likizo hasa mwezi wa sita, nikafikia mwezi wa tisa nikatengeneza, nikakamilisha. Lakini baadaye ikabidi nibadilishe ili uweze kuwa favor zaidi wanafunzi wa Mzumbe Sekondari. Ni uwe specific kwa ajili ya wanafunzi wa Mzumbe Sekondari. Hivyo kwa mwezi wa likizo uliopita hapa ndio naweza nikafuatilia, nikaubadilisha zaidi, nikaboresha zaidi, na nilipokuja shule mkuu wa shule akaweza kuniomba kwamba kuwasilisha mfumo huu kwake na akakubali. Mfumo huu hapa tumetumia mfumo wa waya ili kupunguza ile risk ya mtu yote mwenye simu, labda mtu ambaye hahusiki na mfumo aje kuingilia mfumo kupitia simu. Ndio maana tumetumia mfumo wa waya. Lakini mfumo tunataka kupeleka mbali zaidi, tutaachana na mfumo wa kutumia waya au wa kutumia ile switch pale katikati na hizo Ethernet cable, lakini tutatumia wireless kwa kutumia Wi-Fi hotspot, ambapo mfumo utaweza kuwa utawekwa kwenye mfumo au utasema utakuwa uploaded au kwa kupitia host, na mfumo utakuwa unapatikana katika web browser zote hizi kama Google na Google Chrome na nyingine.
Hivyo mtu atakuwa anaweza kwa urahisi kuingia kwenye mfumo kupitia hivyo, na utaongeza usalama zaidi katika mfumo kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Kama kuna teknolojia ya multi factor authentication, hiyo teknolojia inawezesha mfumo kupunguza wadukuzi katika mfumo. Ni kama vile mifumo mingine ya social media kama Instagram, ngumu mtu kufanya udukuzi. Hivyo teknolojia pia tutaongeza katika mfumo na kuboresha zaidi na kufanya udukuzi usiweze kufanyika. Sasa dunia inapokwenda ni dunia ya utandawazi zaidi na teknolojia. Naona kitu jambo hili lina manufaa kwa taifa, kwani pia inapunguza gharama katika uchaguzi, kwani ile uchaguzi wa kawaida unachukua gharama uandikishaji, watu wanalipo kwenda kuandikisha na kufanya, na pia katika siku za kupiga kura watu wanakata nazo kuandikisha pale kuweka su kidole. Lakini mfumo huu kama ukatumika itakuwa ni rahisi tu, mtu atachukua simu yake ya kiganjani, na pia mfumo huu utaunganishwa na simu zile simu ndogo zile, utakuwa unatumia njia ya SMS ya kawaida, hivyo mtu anakuwa anaweza kupiga kura kupitia simu yake yoyote alipo, hata popote alipo, kwani itakuwa unapatikana katika mtandao, lakini pia unapatikana katika njia ya SMS. Teknolojia iliyotumika kufanya mfumo huu uwe salama na kuepusha udanganyifu ni teknolojia wa programming language ambazo zimetumika hapo nyuma ya mfumo, inaita back end, ambapo teknolojia hiyo inawezesha mtu akipiga kura mara moja inaenda inapeleka taarifa yake katika database au database ya mfumo. Hivyo akija kupiga kura tena inaenda inapeleka data kule, ikiwa data tayari ipo ya mpiga kura huo inakataa, inaambia voted already voted. Kwa kupitia teknolojia hiyo itaweza kupunguza udanganyifu na itaonyesha kwamba huyo mtu alishapiga kura. Lakini pia tukimsajili mtu, unasema kusajili mtu, ukishamsajili mtu inatoa hiyo identification number ambayo ni tofauti kwa kila mmoja. Hivyo kwa kupitia identification number pia inapunguza udanganyifu na usalama wa mfumo. Mfumo huu ningependa kuwasilisha kwa shirika mbalimbali, sasa shule za sekondari nyingine, na lakini pia kwa vyuo kupitia taasisi ya chuo ya TCU, ili kuwezesha mfumo huu kutumika pia katika vyuo mbalimbali. Shirika TCU ni shirika husika na vyuo vya Tanzania, hivyo mfumo huu ukatumika katika vyuo pia utasaidia vyuo vilivyopo Tanzania kupiga kura kupitia simu. Lakini pia kuwasilisha kwa mamlaka inayosimamia upigaji kura wa Tanzania inaitwa INEC kupitia mfumo huu, na pia kufanya maboresho zaidi ili uweze kukubali kutumika kwa watu wengi zaidi na kuongeza usalama na mfumo uweze kutumika katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya shule za sekondari na ngazi ya chuo.
Alikuja na idea kwamba nataka tengeneze mfumo. Tengeneza, kwa alikuwa na, unajua anaanza na basic knowledge, kwa akapiga basic knowledge, kwa kuna maeneo ambayo labda yeye hajawahi kuyafikia. Sisi kama wawezeshaji au walimu tuna nafasi pia ya kusema sasa hiki ambacho ukijui nitakusaidia kwa kumuelekeza kwamba hiki ukifanya hivi ukifanya hivi utafika hapa. Kwa atajaribu, lakini pia kwa hiyo swala la juhudi binafsi pia unakuta ukishamuelekeza kidogo, yeye anaenda ku search for information kupitia internet. Siku hizi nadhani mnajua kuna AI na nini, ana search, anapata kile anachokitaka, anakuja anaki apply kwenye kompyuta, na ndio maana leo tunaweza tukaona hapo angalau system imekamilika.
Nature Mzumbe sasa tumeamua tuoneshe vipaji vya wanafunzi wetu, na kwa sasa hivi tumeanzisha darasa moja kama ni science room, ambayo science room watoto ubunifu wote chochote kile itakuwa kinaonyeshwa kwenye hiyo darasa na rekodi zao zinatunzwa hapo, na hata baadaye tutakuwa tunawaalika wakija wageni shuleni kwetu, tunawatembeza kwenye hilo darasa waone watoto wetu wanabuni vitu gani. Kutokea hapo sasa, baada ya miaka kama mitano sita, utaona mazingira ya nchi itakuwaje. Lazima watakuwa wanafunzi wengi wenye vipaji sasa vimeshaonyeshwa, na watakuwa hata sehemu tofauti, sio viwanda nini, watakuja wanafunzi.
Kwa dunia iliyopo sasa hivi ni dunia ambayo teknolojia imeshika karibia kila kitu. Kwa kama mwanafunzi na mimi nasukumwa na napewa mawazo makubwa zaidi ya kufikiria zaidi, hususan katika nyakati ambazo tunazo. Tusiishie tu kusoma vile ambavyo tunavipata kwa njia ya theory, basi tujitahidi kila ambacho tunacho kichwani tukitendee kazi kwa manufaa ya taifa letu, ili taifa lizidi kuwa bora zaidi.
Katusaidia hata sisi wanafunzi kuona vitu vingine vinawezekana, tusiishie kusoma tu, bali tuwe na uwezo wa kutransform ile knowledge yetu kutoka theory kuja practical. Maana tunaona uwanda mpana kwamba huu mfumo ambao kagundua hapa shuleni ni shule nyingi zinaweza zikatumia, na kwa uwanda mpana hata taifa linaweza likatumia, kwa sababu ni suluhisho sahihi juu ya changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, na mfumo ni umekuja wakati sahihi ambapo dunia inabadilika, teknolojia inakuwa, na kugundua huu mfumo ni moja kati ya viashiria vinavyoonyesha kwamba teknolojia ya Tanzania au vijana tunaweza kwenda na kasi ya teknolojia, ambapo tunakimbizana napo kama kugundua mifumo mbalimbali ya kuendesha vitu vingi ikiwemo mfumo wa kupiga kura.